My research well. It is almost 50% complete. The only Olympic standard swimming pool in Kenya apart from Kasarani. It is in Kilifi County kupitia kwa sadaka ya hao washirika. Ili siku nyingine mkialika international schools as a government na mnataka facility nyingine, there is a church ambayo imesaidia serikali kutengeneza facility kama hiyo, badala ya kutangaza vile tumetangaza, we renovate Kasarani ili tulete Africa Cup of Nations. Unaweza kupeleka international schools huko na wakafanya swimming competition Kasarani na ukapeleka nyingine Kilifi County ama Coast, na hizo pesa ambazo zinaingia kupitia kwa competitors and those who are visited, si zinaingia kwa county government, all visitors and whatever. We have one of the most modern labs, IT labs ambazo nafikiria, sababu mimi nimesomea TUM, tuko na labs ambazo huenda haziko kwa university yetu, and I would advise you with humility to come and visit them and verify what I'm saying. We did this na pesa za washirika, among other things. We have one of the best hotels, among other things, ili apart from church, the government, the nation and the county inaweza kubenefit kwa hizi vitu ambavyo tunafanya. Isiwe, thank you so much, isiwe ni pesa ya sadaka imeenda kwa pastor peke yake. Hakuna any document ya title deed imeandikwa kwa jina la Pastor Ezekiel. Apart from maybe two or three vehicles tumejaribu kuziweka kwa jina la church, wakaniambia hiyo terminology sijui, labda Sami anajua. Uliniambia ni nini hiyo ambayo inakataa? TIMS account inakataa. Sina gari langu mimi, sina nyumba yangu, hata hii saa risiti yake ni New Life. Hata ile nguo nyingine ambayo unajua nimevaa, si unaijua? Risiti yake ni New Life. Ili nihubiri Injili, sadaka ya mshirika itumike kwa njia nzuri. Nikimaliza niende zangu. I never came to use church money for personal benefit. I have informed my wife and my children. Nobody will benefit from church money. Nimeanzisha kufuga kuku. Niliambia mke wangu tangu last week, pesa za kuku, pesa za mayai, pesa za whatever, zisomeshe watoto wetu. We have three. Hakuna haja ya kutumia pesa za kanisa. We have only three. So that is how we have spent money, and that is zingine ukiniuliza nitakumbusha. We have a dam, the only dam ambayo iko Kilifi County na ni kubwa. Hii dam is a 9.5 acre dam. It is full. It is well built na imelindwa, imezingirwa na fence. Ili wakati wa drought, wakati community imekosa maji, tunaweza tukafungua waje wachukue maji, vile ambavyo tunasomesha watoto wa Kilifi over 200 students full scholarship secondary. Yule mama wa Kilifi atatoa maji wapi? Na maybe county government ili allocate money na haijaijenga. Drought haipigi ripoti. So as a church tumetengeneza hizo zote. Tunafanya farming, tumeajiri watu wa Kilifi County. Everything ambao zingine mkinikumbusha mimi nitayasema. Number 6, number 7, your view on regulation, my view on regulation of religious organization, including gaps in the law and regulation of religious institutions, and before that end, kanisa limekuwako miaka mingi, misikiti.